Kitoa.
Akitoa ya moyoni anayojua yule ya kuhusu mwekezaji wetu, Simba itakuwa vipande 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 vipande. Yeye anachotumia mpaka sasa hivi ni busara. Mwenye akili anajua shida iko wapi. Mwenye akili zake ndio atajua shida ya Simba iko wapi.
Kwa hiyo
Ambaye hajajua bado, yeye anamng'ang'ania tu, kwa sababu ndio maana kakueleza kuna mashabiki wa aina hizi tatu.
tatu.
Narudia tena kwa sababu leo kama nafundisha wa aina tatu, kuna oya oya, hiyo tu anajua Mangungu vipi huko, Mangungu aondoke, sababu ukimuuliza hajui.
Kuna mashabiki wa aina tatu.
Pili, kuna mfia timu, yaani yeye anajua Simba ishinde tu, hairuhusiwi kufungwa milele, si umeelewa? Tatu, kuna mwanamichezo kama sisi ambao sisi hata timu ikifungwa tunajua tatizo liko wapi, ndio tunajitokeza kuzungumza tatizo hili, dawa tujue shida ya Simba iko wapi, itibiwe ili Simba irudi katika mfumo wake. Sisi ndio tunasema hivyo. Sasa oyaona wanaotusumbua sisi.
Ndo wanauliza sema mmepewa fungu kwa sababu mwanzo
Na mimi nakuuliza swali, watu wanasema Mangungu aondoka, basi hata kesho anaweza akajiuzuru. Je, Simba itakuwa tiba yake imeisha?
Pengine kwa mtazamo wao.
Wao ndio kwamba hawajui. Nakupa mfano wa kiongozi wa kwanza mwenyekiti ambaye alijiuzuru chini ya Mo, ambaye ni nani? Kwa nini alijiuzuru? Kwa sababu alikuwa anataka Simba iende hivi, yeye hataki iende hivi. Yeye akaamua kukaa pembeni. Huyu bwana anajua shida ya Simba iko wapi, nani Mangungu. Ndio maana hata juzi wiki iliyopita kwa taarifa sasa alitaka kujiuzuru. Watu kwa huyu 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 huyu.
Nani mwenyekiti Murtaza Ali.
Watu wakamwambia usijiuzuru kwa sababu shida sio wewe. Kwa sababu hata kesho akiondoka shida ni kwake yeye. Hata kuja mwingine, lakini bado ilikuwa chini ya Mo. Matatizo haya yataendelea. Haiwezekani leo rotation ya viongozi wanarudi wale wale. Leo karudi huyu wa Mo anamrudisha huyu. Huyu leo anaonekana mzuri, leo anamrudisha huyu. Mara Aveva, mara nani yule anaitwa nani? Nani? Ten again anatoka, mara anarudishwa Christian Magoli. Mara si anatoka si huyu. Yaani ni wao wenyewe tu kama Simba imekuwa ya kwao. Hapana, Simba ni ya watu wanachama wote wa Simba. Simba sio mtu mmoja au kikundi cha watu.
Kwa hiyo mashabiki wanapaswa kuelewa mwenyekiti ni mtu mmoja safi sana.
Eh bwana, mbona umenielewa vizuri sana. Shida kubwa iko kwa mwekezaji. Mwekezaji ndo ana shida. Na kwa sababu watu wengi wamelogwa, mimi silogwi. Mwindi wa Hindi wana tabia kuloga, mimi silogeki. Ndio maana mimi nimejua shida iko wapi.
Na fungu hamjapewa.
Nasema hivi, mwekezaji akikaa pembeni Simba itakuwa shwari.
Akikaa pembeni muda
Simba itakuwa shwari. Na kama hata kaa pembeni, huyu atajiuzulu kijayo. Na hisi hata siku ngapi atajiuzulu.
Anajiuzuru.
Shida itabaki pale pale.
Tuje kwenye moment ambayo imeonekana siku ya jana, kupigwa kwa mwenyekiti na baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wakiamini kwamba yule ndio Hassan. Swala hili unalizungumziaje na pengine unawaambia nini?
Hayo ndio maana nakataa. Yule kijana kama hatashughulikiwa, mimi Jumatano nitamkamata mimi kama, kwa sababu najua anakokaa.
Unamjua?
Nitamkamata mimi kama mimi, nimpeleke polisi, nimpeleke mahakamani. Na mimi sina wanasheria wangu. Yule mtoto achukue hata miezi 6 7. Huwezi ukamwataki kiongozi wa mpira wa watu karibu milioni 20. Ni kumdhalilisha. Unamdhalilisha kiongozi kiasi kile, ile ni mbaya katika maisha na hairuhusiwi katika mpira. Ndio maana kuna kitu kinaitwa fair play. Ndio maana baada ya mechi watu wanakumbatiana pale. Sema si washabiki ndio tunabaki na vitu. Bila wachezaji wanakuwa hawana shida. Kwa hiyo kijana ile kitu alichofanya jana, na kama kuna wengine wana tabia hizo, watachukua sheria ili iwe mfano kwa watu wengine. Uwezo kumwadhibu kiasi kile mpaka kola hii anavutwa kiongozi. Na hii inatoa rai, viongozi wakitoka uwanjani, sio Simba tu, hata na Yanga, wawekewe ulinzi mpaka waondoke. Kuna siku kiongozi atafanyia jambo baya. Yule jana angekuwa na kisu pale, au angekuwa na spoko, singemuumiza kiongozi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunajifunza siku zinapozidi kwenda, kwamba viongozi inabidi walindwe kwa lile.
Kwa hiyo hili swali ambalo walikuwa wakiuliza jana kwenye mitandao ya kijamii na jibu lake ni kwamba mainfluencer wa Simba hawajapewa fungu, wanachozungumza ni ukweli.
Nasema hivi, hakuna influencer wa Simba aliyepewa hata 100. Na hapa mbele za Mungu kwamba sasa chukua hela hii. Mimi ni mchungaji nakwambia ukweli. Mimi ni msema ukweli, mimi nakwambia ndugu yangu. Nasema hivi, kama kuna influencer alipewa hela, baba alikuwa kijemela. Ila mimi kwa macho sijaona influencer yote aliyepewa hela, mimi sijaona. Wanawasingizia wale wameng'amua ukweli wa Simba uko wapi. Na mimi nikuulize, kuna influencer wote wa Simba jana aliongea baba? Kwa nini unajua kuongea? Wameacha kuongea kukwepa pressure. Na pale jana kulikuwa na washabiki ambao walikuwa na ghadhabu. Walikuwa wanaongea na mtu fulani, wanakuataka. Kama huyo mmoja alimwataki Mo, mwana mama mmoja hivi. Wale watu walikuwa kamata wale. Unamwataki yule anasema yeye anazungumza kitu ambacho amekiona na maoni ya mtu hawezi kupingwa. Wewe unataka kumpiga kwa ajili gani? Kwa hiyo tumehama kwenye mambo ya kimpira, tumeenda kwenye mambo ya chuki. Ndio haya mambo mimi sitaki katika mpira. Ndio nasema lazima sheria zitumike ili iwe fundisho kwa watu wengine.
Huu utulivu ambao haupo kwenye viunga vya Msimbazi na malengo mlikuwa mmejiwekea mengi msimu huu, tumeshuhudia baadhi yamekwisha feli na nafasi ya kwenda hatua inayofuata kama ambavyo umeeleza tayari Imemalizika. Je, unaona lengo hata moja kati ambayo mlikuwa mmejiwekea litatimia msimu huu?
Kashindwa kumaliza.
Kwanza tuna mwalimu.
Basi kumbe ni gede cheusi.
Pili, timu tunayo. Sikiza kwa makini. Kwanza tuna timu, kwanza tuna mwalimu. Sasa hivi sisi tustiki kwenye ligi, tujipange kwa ajili ya msimu unaokuja. Na Simba hii kama itabaki hivi na mwalimu huyu huyu na wachezaji wageni waliokuja hivi hivi, mwaka kesho itatisha sana barani Afrika.
Amalize.
Sisi binadamu tuna tabia kuona hapa, lakini timu ikiandaliwa mwaka kesho itafika mbali kwenye klabu bingwa.
Kwa hiyo msimu huu umeshajikatia tamaa kwenye kila kitu.
Kwenye klabu bingwa hatuna chetu kwa hali hii.
Ligi kuu.
Ligi kuu tutafanya vizuri kwa sababu mwalimu tunaye na timu tunayo, tutafanya vizuri kama ulivyoona tulivyofanya mechi iliyopita. Tena tutafanya vizuri, inawezekana ubingwa tutabeba kwa Simba hii inayokuambia. Ila kwenye meza ya kimataifa sisi hatumo, tupo sasa hivi kukamilisha nini? Ratiba. Maana yake ni kwamba hivi wale wawili wa juu wote wafungwe.
Mnakamilisha?
Yaani wasifunge hata wasishinde hata mechi moja wale wawili. Alafu sisi mechi zetu zote tushinde hizi mbili. Yaani wao hata sare wasipate.
Yaani
Ndio nakwambia hivi miujiza inatokea lakini sio mara zote.
neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba Sports Club na wanachama wale ambao wako mikoa mbalimbali na nje ya mipaka ya Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi na wanasikia kile ambacho
Ni kuendelea kuiombea timu yetu. Tunapitia kipindi kigumu na kipindi hiki kitapita, maana hakuna jambo ambalo halina mwisho. Nikarudia swali moja. Nikasema hivi, Simba ilipoenda finali kombe la shirikisho barani Afrika, kiongozi wa Simba alikuwa nani? Si huyu huyu. Ina maana yeye anataka timu yake isifanye vizuri, yeye aishi kwa shida.
haiwezekani.
Narudia tena. Ina maana yeye anataka timu ifanye vibaya, alafu yeye aishi kwa shida kama jana unavyoona mimi.
Hiyo haiwezekani.
Uone anatengeneza fitina. Finali tumecheza chini yake yeye. Simba imepata mafanikio mwaka huu, miaka hii, miaka yake mitano na kufika namba 5 kwa ubora kwa ubora barani Afrika namba 5 chini ya Mangungu. Yaani sawa sawa na maisha, kipindi ambapo mko vizuri hakuna shida. Baba akipoi dandasi tunamwona sio baba. Baba ni yule yule. Utofauti kipindi hicho ana kazi, lakini baba yenu ni yule yule. Tunapita kipindi kigumu kinaitwa kipindi cha changamoto. Tutakivuka, lakini tusiwataki uongozi.
Shukrani sana mchungaji, na nikupe pole kwa hiki ambacho kinaendelea.
Mungu aibariki Simba Sports Club. Mungu tunaikabidhi Simba Sports Club.
Amen.
Uiepushe na mabalaa, uiepushe na nuksi, uiepushe na vikwazo.
Amen. Amen. Amen.
Waliopanga mabaya ndani ya Simba, kuanzia sasa Simba irudi katika mstari wake.
Amen.
Wabaya wote, mabaya wote warudie wenyewe. Simba tunairudisha mikononi mwako. Watu wote waseme amen.
Amen.
Mchungaji kachafuka.